Ni Mei 7 mwaka 2017. Karibu MCL Talk. Jina langu naitwa Tumaini Msowoya. Leo tutakuwa tunaangazia mziki wa Injili. Studio niko na mwimbaji wa mziki wa Injili Elizabeth Ngaiza. Karibu sana Elizabeth Ngaiza kwenye studio zetu.
Asante sana.
Habari za huko ulikotoka?
Nzuri sana, nafurahi sana kuwa na wewe mahali hapa.
Jumapili leo inasemaje?
Jumapili leo ni njema sana. Nimemwona Mungu, nilienda ibadani. Kiukweli Mungu anafanya kazi na mimi. Watu wananikubali.
Hongera.
Bado naona kama ninaenda kufunika wingu hivi. Yeah.
Wanapenda kukufahamu Elizabeth Ngaiza ni nani? Wewe ni nani na waeleze umetoka wapi mpaka sasa ulipo?
Yeah. Mimi ninaitwa Elizabeth Ngaiza, ni mzaliwa wa mkoa wa Kagera. Nimezaliwa kama miaka 36 hivi iliyopita. Nimekula chumvi kidogo.
Okay, hongera.
Lakini pia mimi ni mtoto wa pili katika familia ya watoto 9. Yeah, mamangu yupo na wadogo zangu wapo, lakini pia mimi ni mfanyabiashara. Lakini pia mimi ni mfanyakazi. Namtumikia Mungu lakini pia naitumikia serikali namna hiyo. Yeah.
Ni lini sasa ulianza kuimba mziki wa Injili?
Ni muda kidogo, nilianza mwaka 2011. Nilianza kuimba albamu yangu ya kwanza ambayo inaitwa Nendeni kwa Roho, ambayo ilikuwa na nyimbo 9. Bahati mbaya au nzuri haikwenda sokoni, na kwa sababu binafsi nilikuwa sijaitengeneza katika mazingira mazuri, na maana isingeweza kwenda sokoni. Kiukweli lazima mtu ukifanya vizuri useme na ukifanya vibaya unasema. Lakini albamu yangu ya pili ambayo inaitwa Usikate Tamaa pia ina nyimbo 9. Namshukuru Mungu kwamba nimeona makosa niliyoyafanya mwanzo, nikaamua yale makosa niyatoe, nianze upya, nijipange upya. Yeah.
Hali ya muziki wa Injili unaionaje? Na wewe ni kati ya waimbaji ambao wanachipukia kwa kasi sasa hivi, wanaita mziki wa Injili kwenye kizazi kipya. Unaonaje hali ikoje?
Hali ya muziki wa nyimbo za Injili kiukweli hairidhishi sana, kwa sababu unajua kuna watu ambao wanaingia katika muziki kwa ajili ya kufanya ili mradi, lakini pia kuna wale ambao wanaingia katika muziki kwa ajili ya kuficha maovu yao. Sijui ninavyosema kuficha maovu yao kama unanielewa, kwamba mimi ni Elizabeth Ngaiza, ninaimba nyimbo za Injili, lakini pia kuna mambo fulani ambayo nayafanya pembeni.
Tufafanulie kidogo hapo.
Kwa hiyo wapo watu wa namna hiyo. Kwa hiyo ukikuta mtu anafanya vile, anakuwa anakuharibia wewe ambaye unachipukia kama mimi hapa. Yeah.
Unawezaje kukabiliana na hiyo hali wewe binafsi?
Mimi binafsi ni kitu ambacho kipo sasa hivi, na mimi binafsi huwa nawashauri watu waache ile hali, wamtumikie Mungu. Unajua ukiomba sana, unaweza ukajifanya kwamba unafanya vile ili watu wasijue, lakini Mungu huwa hafichwi. Unafanya vile, matokeo yake Mungu anakuwa anaona kazi zako haziendi mbele, unajilaumu, mimi nimetoa mtu anatoa albamu mpaka 6. Umeona mtu ana albamu mpaka 4, 5, lakini kazi yake bado iko kabatini.
Lakini asikiki, kazi yako kabatini. Elizabeth Ngaiza, ni wimbo gani ambao umekufanya usikike, uliokuingiza vizuri sokoni? Umeanza kuimba siku nyingi. Wimbo gani ambao sasa hivi umekufanya uonekane?
Wimbo ambao umenifanya mimi nifahamike, nionekane mpaka nifike katika studio hizi hapa ni wimbo wa Usikate Tamaa. Huu wimbo nimemshirikisha Christopher Mwahangila, tumefanya naye ule wimbo, lakini ule wimbo mtunzi mwandishi wa ule wimbo ni Christopher Mwahangila. Umeona? Kwa hiyo tumefanya kushirikiana na ule wimbo, ndio maana unaona niko mahali hapa leo. Huu wimbo ni kama umeusikia, ni uliingia katika tuzo za Gospel Award mwaka 2017, katika kategori ya wimbo wa kushirikiana. Nafasi yangu ilikuwa ni nafasi ya 12 kwenye kipengele cha kushirikiana. Yeah.
Kwa nini sasa usikate tamaa? Kwa nini uliimba hivyo?
Unajua ni maono, unapokuwa unatunga wimbo ni maono. Umeelewa? Usikate tamaa ni maono. Unajua ukitunga wimbo unakuwa ni kulingana na wakati tulionao, ni kitu gani ambacho kinafanyika na watu wapo katika mazingira gani kwa kipindi hiki. Watu wana njaa, watu mvua nyingi, watu hawana pesa kipindi hiki. Kwa hiyo nawaambia kwamba wasikate tamaa, wasirudi nyuma. Changamoto wanazokutana nazo wasirudi nyuma. Yeah.
Elizabeth Ngaiza, kuna kasi kubwa sana ya matumizi ya mitandao ya kijamii. Inatumika vizuri, inatumika vibaya, lakini kwa sasa hivi muziki umehamia kwenye mitandao ya kijamii. Hem, tuambie wewe umewezaje kuitumia hiyo mitandao na je, imewahi kukuathiri kwa lolote? Na kama ilikuathiri uliwezaje kupambana na hicho kitu?
Tunapoongelea mitandao ya kijamii ni moja ya promotion. Unajua mitandao ya kijamii kwa mfano kama Facebook ni sehemu ambayo ukiweka MB yako unaweza ukaongea na watu wengi sana. Kwa hiyo lakini kwa upande wangu mimi mitandao ya kijamii imeniletea faida, lakini pia imeniletea hasara.
Naweza nikasema hasara kwa sababu labda mtu anaweza akatokea akanisema vibaya katika mtandao, na mtu yule ambaye anijui mimi ni nani anachukulia vile alivyosikia kwenye mtandao, anachukulia labda ni kweli. Lakini pia kwa upande wangu mimi mitandao ya kijamii imeniletea faida. Kwa mfano kama sasa hivi nimepata mialiko ya kwenda nje ya nchi, nitaenda kuhubiri Amerika na nishapata tayari passport. Sasa hivi nipo nashughulika katika hatua za mwisho.
Hongera. Tutaenda wote.
Usijali. Nipo katika hatua za mwisho. Kwa hiyo niseme binafsi mimi nimepata faida kupitia katika mitandao ya kijamii.
Okay.
Kwa wale ambao wanatumia mitandao vizuri, nilikuwa nimefanya promotion sana kwenye mitandao ya kijamii.
Ina faida.
Moja wapo ya faida ambayo nimeipata katika mitandao ya kijamii ni hiyo hapo. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba watu wamenifahamu, watu wa nje, na marafiki zangu wengi tu kutoka nje, wengi tu ambao wanahitaji kuonana na mimi.
Kufahamika. Mtazamaji wa MCL Talk, tulikuwa na Elizabeth Ngaiza. Kama unavyoona amemaliza kazi yake na anaenda kumtumikia Mungu. Usibaki nyumbani. Neno la Mungu linasema mtumikie Muumba wako wakati ungali na nguvu. Wapo wengine ambao wanatamani sana leo kwenda kutumika, wako majumbani, lakini umepata nafasi. Hembu nenda kamtumikie Mungu wako. Naitwa Tumaini Msowoya, mpaka Jumapili ijayo kwenye kipindi kama hiki. Kwa heri.